Kwa tushughulikie kile ambacho kinatuchafua ili Mungu asituone vizuri, ili tuweze kuweka vile ambavyo vinastahili ili Mungu aweze kutufurahia anapotutazama. Nitakwenda tena tuangalie sasa haya mapambo ninayozungumzia ni yapi? Haya mapambo ninayoyazungumzia leo ni yapi? Tuangalie Wagalatia 5 mstari wa 22 na wa 23. Neno linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Narudia. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana mama. Ninapenda huu mstari sana, nimekuja kuupenda sana kwa sababu ni mstari unaotuongoza kuishi vile ambavyo Mungu akituangalia anafurahishwa na sisi. Kama kuna namna ya pambo fulani lisiloharibika hapa, akisikia harufu anasikia manukato mazuri, akituona hivi anafurahi. Nitaanza na upendo. Pambo la kwanza lisiloharibika linatokea kwenye tunda la Roho ambalo ni upendo. Upendo. Katika upendo, upendo umebeba mambo mengi. Yafuatayo ni baadhi tu. Mtu mwenye upendo, au niseme mwanamke mwenye upendo, ana heshima, ni mtoaji, ni mkarimu, ni mtu mwema, ni mvumilivu na sio mbinafsi. Ni mapambo ya muhimu sana. Haya ni mapambo ya muhimu sana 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 kwa mwanamke. Mapambo haya huwezi kuyapata dukani, utayapata kwa kupitia neno la Mungu, kulisoma, kulielewa na kuliishi. Mapambo haya hayaharibiki. Ukikaa nayo ndio umekaa nayo. Ndio mapambo ambayo Petro anayaongelea kwamba tuyape kipaumbele. Tutapitia moja moja. Hii ni pointi moja ya upendo ambayo ndani yake kuna heshima, kuna mtoaji, kuna ukarimu, kuna utu wema, kuna uvumilivu na kuna kutokutafuta mambo yake, yani kwamba sio mbinafsi. Tutaanza na heshima. Nimesema mwanamke mwenye upendo ana heshima. Heshima. Mwanamke mwenye upendo anatambua nafasi ya wazazi wake na wazazi wa mume wake. Mwanamke mwenye upendo anatambua nafasi ya wazazi wake na wazazi wa mume wake. Nikasema hivi, mzazi wako hata kama yuko vipi, mwanamke hata kama yuko anatembea hivi, ameshafanya namna fulani hivi, mpe Heshima yake. Yule ni mrembo wa kwanza kukuleta wewe duniani. Mpe heshima.
Amen.
Hata kama yukoje, mpe tu, mpe tu. Biblia inasema mpe. Jivunie yeye. Tunaelewana mama?
Amina.
Na nikasema kwamba mwanamke huyu nimesema umpe heshima. Kumbuka ndiye mrembo wa kwanza. Mwanamke ndiye mrembo wa kwanza aliyekubeba tumboni na uliyeanza kumuona hapa duniani. Ulikuwa ukinyonya ukimwangalia kwenye macho yake mazuri yanayokutazama kwa upendo. Mwanamke, mheshimu mwanamke. Mheshimu mwanamke. Nimesema hata kama yuko vipi, mpe heshima yake tu, mpe tu. Hata kama ana madhaifu gani, mpe tu, mpe heshima yake. Nikasema kwa mwanamke ndipo tulipataga kinga ya kwanza iliyotupa immune. Tulipata kinga ya kwanza katika miili yetu kwenye maziwa ya mwanamke. Tulinyonya miezi 6 tukapata kinga ya kwanza, tukapata nguvu, miili ikajijenga kupingana na magonjwa. Hiyo dawa tuliitoa kwenye kifua cha mwanamke. Awe mwanaume awe mwanamke, mheshimu mwanamke. Mheshimu mwanamke. Nakumbuka nilivyokuwa nina wakati huu mtoto wangu mdogo, watoto wangu wa kwanza waliwahi kuacha kunyonya, yaani waliacha wenyewe kabla sijaplan. Roho iliniuma sana. Yaani nilikuwa sijapanga kuwaachisha, wakaacha wenyewe. Kama kuna mwanamke wa hivyo hapa ambaye hajaplani kumwachisha mtoto wake kunyonya afu mtoto akaacha mwenyewe, roho inauma sana. Kwa sababu yani ile ndio mawasiliano, ndio muunganiko wako na mtoto, hajaanza kuongea, taangaliana, mtacheka, ghafla anakata. Upendo wa mama na mtoto. Unaenda kazini, ukirudi ile umerudi zako mchana au ni saa 7, hujaonana naye toka asubuhi, yale ndio mawasiliano, ghafla anaacha. Nakumbuka watoto wangu wa kwanza waliacha kabla sijapanga. Nikasema huyu wa pili nitamnyonyesha hata waongee vipi, nitamnyonyesha mpaka mwisho. Naye akaacha tena mapema zaidi. Roho ikaniuma sana, ni kwa sababu ya upendo. Nikaniuma, nikaanza kuzunguka mpaka kwa madaktari, nauliza hivi kuna nini? Mbona mwanangu ameacha kunyonya? Muda gani? Miezi 6. Akasema usio na wasiwasi, miezi 6 inatosha kabisa. Ameshapata kinga ya mwili. Hamna namna unaweza ukanisaidia daktari ili angalau mwanangu aendelee kunyonya. Natamani niendelee naye kuwa naye. Haina shida mama, sio sijali. Au labda hamna dawa ya kunipa, labda maziwa yangu ni mabaya. Haina shida. Lote hiyo iliyonisukuma ni upendo kwa mtoto. Upendo. Ikanifanya mpaka niende nikamwambia daktari labda maziwa yangu ni mabaya, nikayaminya nikayanywa mwenyewe nione ladha yake. Yaani mpaka ndipo nikajuaga na ladha ya maziwa. Ili tu kwa nini anyonyi lakini? Kwa nini? Lakini basi inatokea, akaniambia inatokeaga tu. Mlishe vitu vingine. Mlishe tu vitu vingine mama, haina shida. Nikaondoka kwa huzuni sana. Lakini ndio sina namna, kashakataa sasa. Chote hicho nilifanya kuzunguka kwenda huku na kule ni upendo kwa mama na mtoto. Kwa sababu kwa hiyo usimdharau mwanamke hata siku moja.